Mizuka ilimpanda Chidi Benz wakati ana perform kwenye uwanja wa CCM Kirumba kule Mwanza kwenye Wasafi Festival, na akaamua kuvua nguo yake. Lakini kinachonishangaza hapa, baada ya kuvua nguo, sijui ndo anatuonyesha boxer ama inakuaje, akaamua kuambia Nasibu, na wewe pia oya, toa na nguo yako pia. Bouncer kama ajaribu kuichukua fulani hivi, Chidi akamwambia tulia wewe. Alafu bouncer akaja baadaye kuichukua nguo mzee. Chidi akamind, vipi wewe, mbona kama unachukua, kula dole hilo. Sijui unanielewa. Yaani kifupi ni kwamba kwenye hii video Chidi Benz anaonekana kabisa kwamba amepandwa na mizuka ya kuperform, au sio bana? Lakini akaamua kuvua nguo. Alitaka imiliki hiyo nguo sijui, lakini ikaonekana kabisa kwamba mlinzi wa Diamond Bouncer akaja akachukua hiyo nguo na akachukua na t-shirt ya Chidi Benz pia. Chidi kama alikuwa amemind fulani, alitaka atembee na hizo nguo kama I don't know, alikuwa amepanga pangaje, lakini kama Bouncer ameamua kumharibia mipango, Chidi akaamua kumlisha dole la kati bana, na akafanya kama hakijatokea kitu, akaendelea na shughuli zake za kuperform kama kawa. Ni video ambayo nimeicheck hivi nikasema mbona kama sielewi, lakini kama wewe unaelewa kicho ambacho Chidi alikuwa anajaribu kifanya hapa, unaweza ukaniambia kupitia comment section pale chini, niambie wewe unahisi kwa nini Chidi aliamua kumuonyesha huyu bouncer kidole cha kati, kwani walizinguana zinguanaje kwa mfano? I don't know. Wananiita the 5 star presenter mzee.